Imejaa kumbi, maana sehemu za kutembea kwa mguu ni nyingi kuliko za kupanda bodaboda. Si wanaotafuta kazi wanaelewa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anambia hamna kazi hapa. Hata hajajieleza, anasema mimi nataka kumuona bosi hapa. Sasa hapa kazi hamna, huko ndani wana kikao cha kupunguza wafanya nini? Wafanya kazi. Na mimi nilimwambia ukienda usizungumze na mtu mdogo, subiri uongee na bosi. Alafu ukifika usimwambie naomba kazi. Kuna option. Wakati unaomba mtu anaweza akaamua kukupa au kukunyima. Nikamwambia ukifika kwa huyo bosi mwambie nimekuja kufanya kazi. Usimwambie naomba kazi. Mwambie nimekuja kufanya nini? Kazi. Hiyo inahitajika mtu ambaye anaelewa mamlaka. Sema amen. Sasa alishangaa kitu kimoja. Sekretari akampigia kelele, hakuna kazi hapa, wewe utajisumbua tu. Huko ndani wanafanya mchakato wa kupunguza wafanyakazi. Anasema dada, usiwe na mashaka, mimi namsubiri bosi. Bosi anatoka yuko busy, wameshapunguza watu. Sekretari anasema bosi, samahani, kulikuwa na mgeni wako hapa alikuwa anakusubiri na bahasha yake ya kaki. Bwana asifiwe sana. Yeye aliposimama, habari yako bosi, samahani, nimekuja hapa kufanya kazi. Bosi kwanza alishangaa. Unajua sentensi ni ngumu kidogo. Sasa nimekuja hapa kufanya nini? Kazi. Wewe unaitwa nani? Naitwa fulani. Hakuwa na maelezo maana alienda na kibali cha Bwana. Sema tena amen. Akavichomoa vyeti hata hajavisoma akaviingiza ndani. Akamuita mwingine ambaye ndo anasimamia huko hiyo kazi. Kwa sababu yule alikuwa mtaalamu wa kuchapa vitabu. Akamwambia, hey, chukua huyu, muonyeshe mashine hapo, mpangie kazi. Nikirudi nitapitia vyeti vyake na kuangalia kile kinachoendelea. Wakati wengine wanafukuzwa, na hiyo saa 5 asubuhi kikao kimeisha cha kupunguza wafanyakazi, yeye anaambiwa nenda kwenye mashine ukafanye kazi. Hebu sema kibali. Sema tena kibali. Sema tena kibali. Kwa kibali kwanza kinaweza kukufanya uishi maisha ya raha. Hebu sema maisha ya raha. Tusome kitabu cha Mwanzo. Hey, maandiko yatakuwa mengi. Tusome tu kitabu cha Kutoka na kitabu cha Joshua basi. Tusome tu Kutoka 33 mstari wa 13 na 14. Nataka niombee watu. Na Joshua 21:44. Kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 13 na 14 na kitabu cha Joshua 21:44. Nasikia kuombea watu. Nitaka tu nikuambie kuna maisha unayapitia ni kwa sababu tu hujapata kibali. Nilikuwa najaribu kuambia hapa juzi, nimekuwa na bahati ya kukaa kwenye nyadhifa mbalimbali katika dini yetu, kwenye nafasi zingine ambazo hata sijui nazipatapataje, lakini hakuna siku nimewahi kukaa kwenye uchaguzi. Hata nafasi niko nayo sasa ya katibu wa jimbo la Dar es Salaam, jimbo hizi maana yake liko chini yangu,